Tuko na jambo la sadaka hapa kanisani.
Koro sadaka marwa
Kanisa yetu
osebedo ka gologa sadaka.
imekuwa ikitoa sadaka.
But sadaka before en gima nwaoro e headquarter direct.
Sadaka mwanzoni ilikuwa tukitumana kule headquarter direct.
But changes kanochako bedo from the headquarter ni mondo sadaka marwa odhi e diocese kok odhi e headquarter.
Lakini kulipokuwa na mabadiliko kutoka kule kwa headquarter, sadaka yetu iende ya diocese, ndiyo ipelekwe headquarter.
Ne watimo kamano kendo nwayie mar timo kaka headquarter nowacho.
Tulifanya hivyo, basi tuliweza kukubali tufanye vile headquarter anasema.
Omiyo wan e klisia wa kar ka nyaka nadonj 2021 dwe mar aboro.
Ndipo hapa kanisani kwetu tangu niingie 2021 mwezi wa 8,
Sadaka marwa mwasegolo modhi e Got Kalafari headquarter en 53,385.
sadaka yetu tumeshatoa imeenda katika Kalafari headquarter 58,385.
Kendo gimiyowa receipts.
Tunapotea risiti.
Receipts nitiere kar ka mobedo issued.
Risiti ziko hapa ambayo imeshakuwa imejitolewa.
Gintie kar kaendi.
Ziko hapa.
E klisia mar St. Alfred Malindi kar ka, ne wantie gi sawo achiel kende mane biro e klisia ka, ne en mar tarik 1 dwe mar 1 kiloko higa.
Kwa hiyo kanisa yetu ya St. Alfred Malindi tulikuwa na sherehe moja peke yake ambayo ilikuwa inakuja hapa kanisani kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza ikibadilisha mwaka.
Diocese ne loko higa ka.
Ya jimbo ilikuwa inabadilisha mwaka hapa.
To lakini koro kanochopo tarik baba
Lakini sasa ilipofika basi baba mwaka uliopita baba alishuka akazungumza na Askofu Elias Oyoo.
higa mokalo, baba nolor mowuoyo gi Bishop Francis Elias Oyoo. Baba nokone Bishop niya, ni higa niendi adwa ni sap mama mar Sap Assumpsio iterna dala St.
Baba alimwambia kwamba huu mwaka nataka sherehe ya mama ambayo ni Assumpsio uipeleke kule mji wa Malindi, iwe ni sherehe hapo St.
Alfred Malindi, obed sawo mar dala St. Alfred Malindi ma higa ka higa itimo na sawo kanyo.
Alfred Malindi ya ambayo mwaka kwa mwaka nafanyiwa hiyo sherehe hapo.
Bishop nowinjo wach nendo kendo kaka father in charge, ka Bishop nomiya report kanyakla achiel gi jo Kristo ma St.
Askofu alisikia hiyo maneno tena kama kasisi msimamizi. Askofu alipata ripoti.
Alfred Malindi, gin be ne gipokea gi erokamano.
Na pia hawa Wakristo wa St. Alfred Malindi hawa nao pia walipokea na shukrani.
Higa mar 2025 tarik 15 dwe mar aboro, Sap Assumpsio mar Bikira Maria, jo diocese nobiro e dala mar St.
Katika mwaka wa tarehe 15 mwezi wa 8 sherehe ya Assumpsio ya Bikira Maria,
Alfred Malindi ka kendo ne gitimo sawono kar kae.
jimbo lilikuja hapa Malindi. Basi hata walifanya hiyo sherehe hapa nyumbani.
Koro omiyo kochakore kanyo endo, in kaka father in charge, ng'e ni in gi sewni ariyo e dala mar St.
Basi hapo kuanzia hapo, wewe kama kasisi msimamizi,
Alfred Malindi.
jua wewe uko na sherehe mbili katika jimbo la Malindi.
Sawo mokwongo en mar tarik 1 dwe mar 1 ka higa olokore, to gi Sap Assumpsio ma bende koro sani koro wachiko niendi.
Sherehe ya kwanza mwezi wa kwanza tarehe 1 mwiko mwaka kubadilika, na pia sherehe ya kupazwa kwa Bikira Maria ambayo tunaelekea.
Apani Supira nosewacho wach niendi.
Nadhani Supiri alishakwambia hiyo.
An klisia marwa mar St. Alfred Malindi ka wantiere gi bug Presidium.
Kanisa letu la St. Alfred Malindi hapa tuko na kitabu cha Presidium.
Kana donjo kar ka, buk mar Presidium ne onge, but ne waloso ma from 2021, 2022 nyaka sama wantiere godo ni kuom higni 5 masebedo godo St.
Nilipoingia hapa kitabu cha Presidium ilikuwa hakuna. Tulitengeneza kuanzia 2021, 2022 mpaka sasa hivi tumefika hapa.
Alfred Malindi ka, nitiere buge mag Presidium kanyo mabiro nyisi kaka Presidium timore e dala kar kaendi.
Hii miaka 5 tumeshakuwa hapa St. Alfred Malindi. Kuna vitabu vya Presidium hapo, itakueleza jinsi Presidium inafanyika hapa nyumbani.
E dala kar ka nitiere gimiluongo ni marriage, nyombo marriage.
Hapa nyumbani kuna kitu inaitwa ndoa.
Koro nyombo niendi e kanisa wa mar Legion Maria ka, nitie kaka baba noketo sama wuod ng'ato oyudo nyar ng'ato modwa mako bade, totero report ne japadi.
Hii ndoa, hii kanisa yetu ya Legion Maria, kuna vile baba alitengeneza. Wakati mtu ameshapata mtu anataka kushika mkono wake, anapeleka ripoti kwa kasisi.
Koro miyo wan gi Jakristo achiel kende ma notimo kamano, ma en Deacon Bernard Stephen Omondi, noyudo lwet nyar ng'ato momako bade, mane wakawo thuolo kaka jadolo mwakone nokel barua mar jonyuol gi nyako.
Kwa hivyo Mkristo mmoja peke yake ambaye alifanya hivyo, ambao ni Shemasi Bernard Stephen Omondi, alipata msichana wa mtu akamshika mkono mpaka tukachukua nafasi kama kasisi, tukamwambia alete barua ya wazazi wa msichana, kwa sababu tujue msichana alikuwa ni mke wa mtu, hata alikuwa ni vipi.
Nikech wakia ni nyako manodhi kawono kata ne en chi ng'ato kata ne obedo nade. Jonyuol gi nyako nowinjo wach mondiko barua ma giyie kendruok mar nyargi gi Deacon Stephen Omondi.
Wazazi wa msichana walisikia maneno, wakaandika barua, wakakubali hiyo ndoa ya msichana wao kwa Shemasi Diko.
Barua nitiere kar ka.
Barua iko hapa.
Klisia nokawo hatua manogonyogi maber, to nitiere chulo manomiye mondo onyiew pas ariyo mag go sakramit okel e klisia ka.
Kanisa ilichukua hatua ikafungua vizuri. Kuna ile nini alipewa, anunue pasi mbili ya kupiga sakramenti alete hapa kanisani, bado hajaleta.
Podi pok okelo. Koro ka intie kaka father in charge, chieng' mobiro nyiewo pas mokel ka ariyo, mano biro bedo notimo chulo mare,
Basi kama uko hapa kwenye kasisi msimamizi, siku atanunua hiyo pasi mbili alete, yeye atakuwa ashatoa ile
ibiro ndike file kanyo ni ok clear.
utaandika kwa hiyo faili kwamba ameshatoa.
E klisia mar St. Alfred Malindi ka, ing'e maber ni kama ji ngima, tho be nyaka bedie.
Hii kanisa yetu ya St. Alfred Malindi hapa, unajua mahali penye watu ni wazima, vifo na vipo lazima viwe.
Ka waseiko ji 4, kana antiere kar ka kaka father in charge.
Hapa tumeshazika watu 4. Nilipokuwa hapa kama kasisi msimamizi, nimeshazika mtoto mmoja, nimeshazika madha moja na wasista wawili.
Aseiko nyathi achiel, aseiko madha achiel, to gi wa sisters 2.
Kuom joma oseiki eko, ji ariyo kende mosetimnegi sapgi mar higa mar achiel.
Kulingana na hao wenye watu wawili peke yao ndio wameshafanywa sherehe yao mwaka mmoja, huyo mtoto na sister mmoja.
Ma en nyathi to gi sister achiel. Mother gi sister achiel pok otimnegi sapgi mar higa.
Mother na sister mmoja hajafanywa sherehe ya mwaka mmoja.
Po nono ni family nokel report mondo otim sawo mar higa,
Basi pengine kama kasisi familia italeta wanataka kufanywa sherehe ya mwaka mmoja,
kik ipenj gi to ne pok padri kotimo.
usiwaulize kwani kasisi hakufanya.
Koro mano pok otim.
Kwa hivyo hii haijafanywa.
E kilisia wa kar kaendi, sama wadwa yudo sida, wasolo mondo mi wakonye.
Hapa kanisani kwetu, wakati mwenzetu apata shida, watu tunatoa ili tuweze kusaidia.
Sana sana mar tho, koro nie file kar ka, kaka wasebedo kwasolo ne joma oyudo sida kuom jowetewa motho.
Kwa sana sana kwa kifo iko hapo kwa faili. Vile tumekuwa tukichangia wenye wameshapata shida, kwa wenzetu wenye wamepata shida.
E kanisa wa kar ka, wan gi jowadwa ma bende samoro wito wedegi, sana sana joma wito family margi.
Kwa kanisani kwetu hapa tuko na wenzetu wenye pia wanapoteza familia, sana sana wenye wanapoteza familia kama mama.
Kaka mama, wan gi ji ariyo mosewito mine, ji ariyo mosewito minegi.
Tuko na mama wawili, tuko na wawili ambao washapoteza mama yao.
Pole marwa mwasetimo kaka kanisa nitiere kar kaendi.
Pole yetu kama kanisa iko hapa, iko hapa hivi.
Wantiere gowadwa ma bende ne tuo, yudo tuo, manobedo admitted kaka kanisa noneno nomanyne gimoro matin mondo be omed ochul godo bill.
Tuko na ndugu yetu ambaye alikuwa amepata ugonjwa, alilazwa. Kama kanisa imtafutie kitu kidogo ili aongeze alipe nao ile bili.
Mano bende ni ka.
Hiyo iko hapa.
Koro kuom mano wasetiyo maber kabisa.
Kwa hiyo tumeshafanya vizuri kabisa.
An agone jo St. Alfred Malindi erokamano, to akwayogi mana gimoro achiel, ugonya gi kwe.
Mimi nawaregesha shukrani St. Alfred Malindi. Nilikuwa naomba tu kitu kimoja, mnifungue na amani, sijawakimbia na pia nyinyi hamjanifukuza.
Ok aringou, to un bende ok uriemba. Mak mana niya, tich ber, sirkal bende iloko.
Basi labda tu kazi ni nzuri, serikali na pia inabadilishwa.
Nying wuon. Kancha ne wantiere gi sirkand Kibaki, to wadonjo e sirkal mar Uhuru.
Tulipokuwa na serikali ya Kibaki, tukaingia serikali ya Uhuru, sasa hivi tuko katika serikali ya Ruto.
Sani wan e sirkal mar Ruto. Koro an bende kata kawuok, ang'e ni onge dhano maonge weakness.
Pia mimi nikitoka, najua hakuna binadamu yako na upungufu.
Samoro ne an e dieru kar ka, to nitiere weakness mane nuneno kuoma.
Pengine nilikuwa katikati yenu na nilikuwa na upungufu fulani kwa mnaona kwangu,
Nying wuon. To an be samoro nitiere weakness mane naneno kuomu.
na pia kuna upungufu mwingine nilikuwa naona kwako.
Mago gin challenges ma nyaka bed kama dhano nitiere.
Hizo ni challenges zenye pia zinakuwa, lakini hatuwezi chukua na advantage
But ok wanyal kawo godo advantage. Ni koro weakness muneno godo kuoma, ni nyalo bedo advantage kuomu.
ya kwamba sasa weakness unaona kwangu ya kwamba ishakuwa advantage kwenu.
An akwayou niya, umed lamo na Nyasaye.
Nilikuwa naomba yani ya kwamba muendelee kuniombea Mwenyezi Mungu.
Ka nitiere weakness kama ne an godo weak, to Nyasaye mondo oket obed strong.
Kama kuna penye kwa nina upungufu fulani, Mungu aniweke niwe mjasiri.
Un bende kama ne un godo weak, Nyasaye oket obed strong.
Na kama nyinyi pia kama mna upungufu, Mungu awajaze muwe na nguvu.
An atimo handing over
Mimi napeana mkono wangu kwa kasisi ambayo leo hii askofu mtatia awe hapa St.
ne padri ma kawuono bishop omiyowa mondo obed e dala St. Alfred Malindi ka.
Alfred Malindi.
Mak mana niya, nitiere gimoro achiel ma wadwa ni watim before kapok atimo handing over.
Isipokuwa tu kwamba kuna kitu kimoja peke yake, tufanye kitu kimoja peke yake kabla nipeane mamlaka.
Kanisa kane wantie gi japuonj, to japuonj marwa wasetiyo maber kabisa kendo gik mang'eny mwase achieve kode.
Hapa kanisani tulikuwa na mwalimu, na mwalimu wetu tumeshafanya vizuri kabisa, na pia tumeshafanya vitu vingi na tukafanikiwa.
Otherwise appreciate tich japuonj kuom tich mosetiyo.
Otherwise nashukuru kazi yako mwalimu kwa hiyo kazi yako nimeshafanya.
Kanochopo nyoro to nitiere gima notimore e dala ka.
Ilipofika jana, kuna kitu kilifanyika hapa nyumbani.
Nying wuon ma gima notimore no ok onyal bedo maber e mbele Nyasaye, to bende ok onyal bedo maber e mbele jodolo.
Hiyo kitu kilichofanyika jana hakiwezi kuwa kizuri mbele ya Mungu, na pia hakiwezi kuwa kizuri mbele ya makasisi.
Wan jomoyier, wan ema wati, wan e judges, wan ema wayalo Jakristo kokoso.
Sisi tulichaguliwa, sisi ndiyo mahakimu, sisi ndiyo tunamkosoa Mkristo akikosa.
Nying wuon, nikech japuonj ema ka Jakristo okoso,
Sasa mwalimu kama Mkristo amekosa, na mkasisi anamchukua,
to japadri kawe to wacho ni japuonj kaw ng'ane gi ng'ane, dhi bed gi ng'ane ng'ane piny mondo iyal iwuo kodgi.
anamwambia mwalimu, chukua fulani ya mtu fulani, keti na mtu fulani fulani uongeleshe.
Koro wan e judges.
Kwa hivyo sisi ndio wahakimu.
Wan ema onego bed ni ka Jokristo gi osegore, to gibiro irwa ka gimanyo kwe.
Wakati hawa Kristo ashapigana na wanakuja kwetu wakitafuta amani.
To ka koro wan ema wagore, to wan e judges, mwayanyre e kanisa, to padri bende ni kanyo.
Sasa kama sisi ndio tunapigana na sisi ndio wahakimu, mpaka tutukane kanisani na kasisi yuko hapo.
Omiyo ne ok obedo na gima ber.
Kwa hivyo haikunikalia kitu kizuri.
Koro an akwayo ni kapok atimo handing over to mbele superior father marwa, mbele father in charge St.
Mimi nilikuwa naomba kabla sijapeana mamlaka mbele ya kasisi mkuu wetu,
Alfred Malindi, Father Victor Alois Anam, Akwayo ni japuonj mondo step aside
mbele ya kasisi msimamizi Victor na Alois Anam, Ilikuwa naomba tu kwanza mwalimu akanyage nje kidogo.
e tije mar puonj e ofis nendo.
Kwa hiyo kazi yake walimu. Kwa hiyo ofisi,
Nikech protocols nitiere.
kwa sababu protocol ziko.
Ibiro penja ni in padri, gima kama kanotimore, nitimi ang'o?
Nitaulizwa wewe kasisi, kitu kama hichi kilichofanyika ulifanya nini?
Ndio gwenyruok nyalo bede,
Ndiyo, kunaweza kuwa na mapigano,
to kik wadhi an extend moro ma koro bedo gimoro marach sana.
lakini tusiende zaidi ambayo sasa inakuwa kibaya zaidi.
Kanisa ka ji bire ni mondo ji oyude kwe, to ji ok bi ka ni mondo mi ji ochwanyre.
Hapa kanisa watu wanakuja ili wapate amani, na si yetu watu wanakuja hapa kwa tukosane.
Kata ka chwanyruok po nono noyudowa, to wadok adoka piny waneno kaka wakonyo.
Kama kumekuwa na pengine shida, tunarudi tu chini na tunaona vile tunasaidia.
Sister cha no aluongo mobiro ira
Mimi yule mdada nilimuita akakuja kwangu, akaketi chini.
mobedo piny. Koro kaluongo japuonj monego bed ni respond kabisa,
Nilipomuita mwalimu ambaye alikuwa na nafasi ya kuitika wito kabisa, hakuitika.
lakini ok orespond. Nikech en gima dwa loso nyoro no, to wakelo kwe to wachno rumo gi kanyo.
Kwa sababu ni kitu yetu tungetengeneza hiyo jana, na tunaleta amani na hiyo maneno inaishia hapo.
But en end up modhi.
Yeye anaenda hapo na anaenda
Nying wuon, nyaka wang'e ni to padri en ng'ama chal nade.
mpaka tujue kwamba kasisi ni mtu aina gani.
Kata kapo ni nyathini ema kawuono baba owacho gi duond nowir padri,
Pengine kama huu mtoto na baba atasema kwamba mtoto anapakwa kasisi, ndiyo ni mtoto,
ndiyo en nyathi ndiyo, lakini nyaka waluor duong' ma Nyasaye omiye no.
lakini lazima tupatie ule ukuu wenye Mungu amempatia.
Kiwinjo kokoni ni stop, to nyaka idog mana chien.
Akishakwambia wacha, lazima urudi tu nyuma.
Kik ing'i no nyathi, ng'i padri mare.
Usiangalie ni mtoto, angalia ule ukuhani uko ndani yake.
Koro miyo akwayo father in charge, kapok a hand over ni this document, to japuonj mane atiyo godo weyo step aside kidogo, in owuon ibiro neno
Kwa hivyo ilikuwa naomba kasisi msimamizi, kabla sijakuachia mamlaka, basi yule mwalimu alikuwa anafanya naye kazi, wacha akae kidogo kwanza, wewe mwenyewe ndio utaangalia
ofis mibiro kaka ibiro timo ofis no.
ofisi hiyo yenye utafanya hiyo ofisi.
En koro e ofis mar puonj nendo
Yeye sasa hiyo ofisi ya walimu ikae, akae kando.
obed kando. Mane kwayo mara e mbele superior marwa.
Mimi hilo ndio ombi langu mbele ya kasisi wetu.
Otherwise karibu my report ma hand over ni kaka wasetiyo St.
Otherwise karibu. Hiyo ndiyo maripoti ambayo nimekupatia mamlaka venye tumeshafanya hapa St.
Alfred Malindi ka.
Alfred Malindi.
In bende Nyasaye omiyi teko.
Wewe Mungu amekupatia nguvu kwa vitu vyote, akupatie hekima yenye tutalinda nao Wakristo.
To ne moloyo duto te, omiyi rieko ema dwarit godo jo-Kristo duto.